Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Sitachoka kuwashukuru kwa support ambayo mnazidi kunipea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Kwa hivyo ninawapea shukurani. Nimekuwa nikiwaeleza kutoka ama kupitia kwa hichi kituo kwamba baada ya serikali kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, watajaribu kila namna kuhakikisha kwamba wanamnyamazisha Rigathi Gachagua asizungumze, asipate uungwaji mkono wala asionewe huruma, kwa sababu siasa ni mchezo ambao ni wa ajabu katika taifa letu la Kenya. William Ruto anajua kwamba wakati huu sasa Gachagua anaweza akamharibia jina, Gachagua anaweza akamnyang'anya wafuasi, na Gachagua anaweza akahakikisha kwamba hii serikali itaanguka chini. So William Ruto ameweza kuwaachilia vijana wake kuhakikisha kwamba wanamumaliza Rigathi Gachagua asipate nafasi ya kuzungumza. Mnamo tarehe 3 Novemba mwaka 2024 alipojaribu kufanya mahojiano na kituo cha Inooro TV, mahojiano yale yaliweza kukatizwa na serikali. Inooro TV walitishiwa, wakaambiwa kwamba endapo watamhoji Rigathi Gachagua watakiona cha mtema kuni. Ninajaribu kueleza lipi, wapenzi watazamaji? Ninajaribu kueleza kwamba William Ruto anataka kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua hatakuwa na nafasi ya kuzungumza. Kivipi? Mnamo siku ya Jumamosi tarehe 2 Novemba mwaka 2024, Rigathi Gachagua aliweza kuhudhuria hafla ya mazishi upande wa Kirinyaga County. Upande ule wa Kirinyaga County akapata nafasi 1 2 3, akatuma yale ambayo angehisi kwamba serikali iweze kuyafanya licha kwamba hayuko kwa serikali. Katika mkutano huo wa mazishi, Gachagua akaweza kuomba wabunge watumie ile spidi ambayo waliweza kutumia kumng'oa mamlakani kupitisha miswada ambayo itawasaidia wananchi moso wakulima, kwa sababu Gachagua aliweza kusema kwamba "I want to ask our MPs, especially from Mount Kenya, the same speed and efficiency that you used in the National Assembly to impeach me, use the same to pass the Coffee Bill 2023 and the Cooperative Bill 2023 to become law." Gachagua akaweza kuomba wabunge hivi: ninaomba ile nguvu yote ambayo mlikuwa mnatumia kuniondoa mamlakani, tumie hiyo nguvu muhakikishe kwamba mnapitisha miswada ambayo inawasaidia wananchi, muso wale ambao wanalima kahawa. Na akaweza kuomba vizuri kabisa wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya, nyinyi ndio mlikuwa mstari wa mbele kuning'oa, pitishe huo mswada. William Ruto akawapea vijana wake maagizo kwamba wamlime Rigathi Gachagua. Kuna kijana ambaye anatoka katika constituency yake Rigathi Gachagua ya Mathira, mwenye anaitwa Eric Wamumbi, mbunge. Eric Wamumbi aliweza kujitokeza na kumshambulia Rigathi Gachagua kwa kuwaomba wabunge wapitishe mswada wa kuhakikisha kwamba wakulima wanapata haki yao kwenye sekta ya kahawa.
So baada ya Gachagua kuweza kuomba wapitishe miswada hiyo mbio mbio, Eric Wamumbi alikuja akamwambia hivi, His Excellency Rigathi Gachagua, the reason why we cannot pass the coffee bill with the speed as you want, we must first deal with all the plans you had to steal coffee farmers' money. The company Alliance Berries Limited that is buying all Nyeri coffee, you know about it. The reason Mathira Coffee Millers was closed is so that you can have all the control on the sale of coffee. You know that three shillings per kilo on every Nyeri coffee farmer was being diverted. I will first open the Mathira Coffee Miller, deal with Alliance Berry Limited, and then we pass the bill. Huyu mbunge ameweza kupewa maagizo na William Ruto kwamba rarua Rigathi Gachagua mpaka mwisho. Anasema eti kwamba hawaendi kupitisha mswada jinsi ambavyo Rigathi Gachagua anataka. Eti kwamba Gachagua alikuwa anaiba pesa za kahawa. So ladies and gentlemen, kuna taarifa ambazo nimeweza kupewa na mmoja wa wapanzi wa kahawa upande wa Mlima Kenya Mathira. Ameniambia kwamba hayo maneno ambayo umesikia kijana mwenye anaitwa Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira, akiyazungumza ni maneno ya ukora ya kumharibia Rigathi Gachagua jina. Na hapo mwanzo niliweza kuambia kwamba serikali baada ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani watakuwa wanatumia all means kuhakikisha kwamba number one, wamechafua jina la Rigathi Gachagua kuhakikisha kwamba hana marafiki, hana wafuasi, aonekane mbaya. Huyu mtu akanitumia ujumbe WhatsApp akaniambia hivi, this boy Wamumbi is just creating stories. In the coffee sector, I know the system. There is no such loopholes with the current system. Direct settlement system. All the coffee is sold at the auction and the money wired directly to farmers. If what he is claiming is happening, the owners of the system cooperative bank should be the first culprits. Multinational coffee mills sector. So, is Wamumbi being paid by the multinationals? So, huyu mkulima anasema hivi, hayo maneno ambayo Wamumbi anajaribu ku create stories kumharibia Rigathi Gachagua jina ni maneno ya ukora. Anatuambia kwamba yeye ni mmoja wa viongozi ambao wako kwenye sekta ya kahawa. Na anasema kwamba hakuna mianya ambayo Gachagua anatumia kuiba pesa jinsi ambavyo huyu mbunge wa Mathira anasema. Anasema kwamba once kahawa zimeweza kupimwa, zimeelekezwa maybe ni Mombasa ziweze kuundwa, kusagwa alafu ziuzwe. Kipindi ambapo zimeweza kuuzwa, zile pesa ambazo zimeweza kuuzwa huwa zinatumwa directly kuelekea kwa bank, then kutoka kwa bank zinatuma directly kuelekea kwa wakulima. Huyu mkulima akatuambia kwamba endapo kuna wezi, basi wezi ni cooperative. Ladies and gentlemen, unaweza ukakubaliana na mimi kitu ambacho niliweza kuambia kwamba serikali itakuwa inahakikisha kwamba inatumia kila njia, kila mbinu kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua hatakuwa relevant. Rigathi Gachagua hatakuwa na umuhimu wowote Mlima Kenya. Number one, tayari wameanza, wameweza kukata asiende interview Inooro TV.
Number 2, Rigathi Gachagua akaweza kuomba wabunge wapitishe ili wananchi wapate pesa za kahawa. Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira, anasema kwamba Gachagua alikuwa anaiba pesa, hatafanya jinsi ambavyo Gachagua anataka, bali atafanya jinsi ambavyo anaona. Alafu mtu kutoka kwa sekta ya kahawa ameweza kuniambia kwamba Mr. Eagle Ezra, hayo maneno yote ambayo huyo mbunge anazungumza ni ya ukora mtupu. Ladies and gentlemen, kumaanisha wananchi wa Mlima Kenya wanajua kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya hii serikali, wanasubiria tu 2027. Wanajua kila kitu ambacho kinaendelea kwa hii serikali, jinsi ambavyo mambo yanapangwa, wanatulia, wanangojea 2027 waweze kuhakikisha kwamba wana deal na hii serikali. Niliwaambia kwamba hii serikali sasa itakuwa inaandama Rigathi Gachagua. Hii ni njia moja ambayo wameanza. Kesho kesho maybe Rigathi Gachagua akitangaza chama chake jinsi ambavyo niliweza kueleza kwamba kuna chama ambacho anazidi kupika, wakiona kwamba kile chama kimeanza kuchukua wafuasi upande wa Mlima Kenya, wanaweza wakamtumia hata DCI waanze kumkamata kama njia moja ya kumhangaisha. So taarifa hizi kutoka upande wa Mathira, kutoka kwa huyu mkulima, zimeweza kumuembarrass, zimeweza kumuonyesha huyu mbunge mwenye anaitwa Eric Wamumbi, zimeweza kumwanika huyu mbunge mwenye anaitwa Eric Wamumbi kuonekana kama mtu ambaye amepewa kazi na William Ruto kuhakikisha kwamba anamaliza kabisa Rigathi Gachagua kisiasa. Sijui kufika 2027 wana Mlima Kenya mtakuwa mmesahau Rigathi Gachagua, mmeanza kusifu akina Eric Wamumbi ama vipi? Eric Wamumbi anasahau kwamba anadhani hatujui kwamba aliweza kumuua mke wake. Anyway, tusiongee mambo mengi, tupatane kwa kanda ijayo. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra.